Kama kuna jambo muhimu na la kuzingatia kuliko mengine yote katika maisha yetu ya kila siku ni afya zetu. Sasa manake ni kwamba inapofika siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, ninategemea uwe mbele ya runinga yako ukitazama Clouds TV, kwa sababu tunakuletea nusu saa nzima ya kutazama jambo moja tunalo si jingine bali ni afya yako. Naizungumzia AfyaCheck, kipindi ambacho kinakujia kwako kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 kamili usiku, kikiletwa kwako na mimi Dr. Isaac Maro. Na leo hii basi bado tuko kwenye hospitali ambayo tulikuwepo wiki iliyopita, nayo si nyingine bali ni hospitali ya Agakhan. Kikubwa kama utakuwa unakumbuka vizuri ni kwamba tulikuja Agakhan kwa ajili ya kuzungumza na wale wote ambao wana take care au wanashughulika moja kwa moja na maradhi au matatizo ya saratani. Kitengo ambacho kinapatikana pia Agakhan, kikiwa kinatoa huduma ya hali ya juu, kikiwa kina wahudumu wa hali ya juu na kikiwa kinahakikisha kwamba kinatoa msaada wa hali ya juu kwa wale wote ambao wana matatizo ya saratani. Tulizungumza mengi sana wiki iliyopita, lakini wiki hii tunaendelea kuzungumza mengine. Hapa ukiangalia hapa basi nilipo mimi, nipo bado katika hospitali hii ya Agakhan, lakini nipo kwenye kitengo kingine ambacho nacho pia kinahusika pia kama sehemu ya kujali na kuwatibu au kuwasaidia wale wote ambao wana matatizo ya saratani. Nipo kwenye kitengo maalum cha mazoezi. Lengo la kitengo hiki ni kujaribu kusaidiana tu kuweka vizuri viungo vyetu, hasa hasa kwa wale watu ambao wanaumwa kwa muda mrefu na wana matatizo ambayo yanahitaji kunyoshwa nyooshwa na kufanyiwa kidogo mazoezi ili kurudi kwenye hali ya kawaida. Baadaye baadaye tutakaporudi nitakuja kuonyesha vitu gani vipo humu ndani, lakini kwa sasa hivi kama kawaida yetu, kila siku ya kipindi chetu kinaporuka tunaanza na sehemu ya kwanza ambapo mimi ninakuchukua wewe hapo ulipo na kukupeleka moja kwa moja darasani. Naizungumzia AfyaCheck Darasa, na leo hii basi tunaendelea na darasa jingine. Darasa hili la leo linaanzia pale ambapo tuliishia wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulianza kumtazama mtoto ambaye amekwisha zaliwa na tukaangalia changamoto ambazo mtoto anazipata. Leo hii tunaendelea kutazama changamoto nyingine na mapambano mengine, kwa sababu kwa bahati mbaya ile dezo dezo alikuwa anaipata tumboni kwa mama yake ndio hivyo imekwisha rasmi, na sasa hivi anaanza kupambana na mitihani mbalimbali ambayo ipo kwenye maisha yake. Ni kipi ambacho anakutana nacho? Ni vipi ambavyo anapambana? Twendeni tukatazame darasa letu la leo. Karibuni kwenye AfyaCheck Darasa. Leo hii basi tunataka tutazame changamoto nyingine ambazo anakumbana nazo mtoto wetu huyu au kichanga chetu hii. Sasa baada ya kufanikisha zoezi lake zima la upumuaji na usukumaji wa damu, changamoto nyingine kubwa sasa inayotokea ni jinsi gani ambavyo ataweza kuishi kwenye mazingira haya ya ulimwengu huu ambao sisi wengine tunaishi. Tunatambua kwamba kwa miezi 9 iliyopita mtoto huyu alikuwa anaishi katika mazingira ambayo yamewekwa vizuri kabisa na mama yake, akiwa analindwa na matatizo yote ambayo yanaweza kutokea, ikiwemo changamoto kubwa kabisa ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa leo hii basi kichanga chetu kinapozaliwa, changamoto nyingine kubwa anayokutana nayo ni jinsi gani ambavyo atahakikisha joto lake la mwili linabaki vile vile hata kama kuna mabadiliko ambayo yanatokea kwenye mazingira yaliyomzunguka. Kwa bahati mbaya sana, leo hii sasa hivi ndo mtoto wetu amezaliwa. Viungo vyake vingi bado havina uwezo wa kufanya kazi, ikiwemo ile system nzima ya kutawala au ya kutengeneza joto la mwili libaki kama linavyotakiwa. Changamoto kubwa basi tunaiona hapa ni kwamba kama mtoto akishindwa kucontrol au akishindwa kutengeneza joto lake la mwili libaki vile vile, basi mazingira yatachukua joto lote la mwili na itamwacha yeye akiwa hana joto kabisa kama ambavyo linahitajika katika mwili wa mwanadamu. Na itakapotokea kwamba akapata hii tatizo, kitaalam tunasema atakuwa amepata kitu kinachoitwa hypothermia, na kitakachofuata mtoto huyu anaweza akapoteza maisha yake. Tunatambua kwamba kuna system nzima ambayo inatakiwa ifanye shughuli hii ikiongozwa na tezi moja kubwa kweli kweli na nzuri inayopatikana kwenye ubongo wa kichanga hiki na wewe pia. Tezi hii inaitwa hypothalamus. Sasa mtoto anapozaliwa, bahati mbaya tezi hii na yenyewe nayo ndio inakuwa ndio siku ya kwanza imetoka. Kwa hiyo na yenyewe nayo haijatengeneza bado na haijaweka vizuri majeshi yake tayari kwa kufanya shughuli hii. Kwa hiyo kuna hatari kubwa kabisa ya mtoto huyu kupata changamoto ya kushindwa kutawala joto lake la mwili, na hii inaweza ikapelekea mtoto wetu akapoteza maisha kwa kupoteza joto jingi la mwili na kusababisha apate tatizo ambalo linaitwa hypothermia.
Ingawa mtoto anazaliwa na changamoto hii, tunatambua kwamba Mwenyezi Mungu ni fundi na shughuli aliyoifanya haina makosa. Kwa hiyo hivyo basi Mwenyezi Mungu alitambua hilo na akatengeneza utaratibu wa namna gani mtoto wetu ataweza kupambana na changamoto hii ya joto. Kweli wahenga walivyosema kwamba tunapambana kwelikweli na maisha, basi walikuwa wako sahihi kabisa, kwa sababu kuanzia dakika ya kwanza mapambano yanaendelea. Ukiachilia mbali changamoto zile ambazo tunazifahamu mpaka sasa za namna ya kupumua na namna moyo unavyofanya kazi, changamoto nyingine kubwa ambayo anaipata mtoto ni changamoto ya kupambana na joto. Wakati akiwa tumboni kwa mama yake amefichwa vizuri kabisa hivi, kwa hiyo kajoto kale kanakipata kutoka kwa mama, mama anahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Anapozaliwa ghafla ulimwenguni anakutana na joto tofauti, temperature tofauti. Sasa anafanyaje kupambana hivi? Si kazi ngumu sana. Anafanya vitu mbalimbali kuhakikisha kwamba joto lake linarudi kwa hali ya kawaida na wala hapati matatizo ambayo yanaweza kusababisha kifo chake. Sasa watoto wachanga wanapozaliwa wanakuwa tofauti sana na watu wazima kwa sababu ya hiki ambacho nataka nikiseme. Najua umeshai kuangalia wanyama angalau kwenye runinga, na unafahamu kwamba kuna wanyama ambao wanaishi kwenye mazingira ya baridi sana, na kuna wanyama ambao mara nyingi wakati kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa huwa wanajificha tu alafu wanatulia. Hawa wanaitwa wanyama ambao wana hibernate. Wanyama hawa wana kitu kikubwa na muhimu sana ambacho kinapatikana kwenye miili yao. Wana mafuta mengi sana, na mafuta haya si mafuta kama ambayo tunayaona sehemu nyingine, ni mafuta maalum ambayo kazi yake kubwa ni kutengeneza joto. Mafuta haya hayana rangi nyeupe kama mafuta ambayo tumezoea kuyafahamu, lakini yana rangi ya kahawia. Kwa kitaalam yanaitwa brown fat. Brown fat inachofanya, ina chembe hai maalum ambazo kazi yake ni kutengeneza joto, na hivyo huyu mnyama anapokaa kwenye maeneo ya baridi hana tatizo, kwa sababu mwili wake bado una chembe hai ambazo zinatengeneza joto linalohitajika na mwili. Sasa hapa ndo utakapojua kwamba Mungu ni mkubwa, kwa sababu Mungu ameyaweka haya mafuta kwa mtoto mchanga. Mafuta haya yanaizunguka vizuri kabisa mishipa yote ya damu, na kazi ya mafuta haya ni kutengeneza joto ambalo linahitajika na mwili. Kwa hiyo hata kama mazingira ya nje ni magumu kidogo, ukiangalia jinsi ambavyo kuna mabadiliko ya hali ya hewa na ya joto, basi yeye mtoto yuko vizuri kwa sababu mwili wake unakuwa unatengeneza joto kupitia mafuta haya ambayo yanakuwa yamezunguka mishipa yake yote ya damu. Hii ni hatua mojawapo ambayo inahakikisha kwamba mtoto anapona. Vitu vingine ambavyo vinatokea huwa ni vitu ambavyo sisi kama binadamu tumejifunza. Mama zangu, najua mnajua kabisa kwamba unapojifungua basi utaambiwa namna gani ambavyo unatakiwa umweke mtoto. Umfunike funike na nguo nguo zile, alafu pia ujaribu kumfunika kichwa pale, umweke karibu na wewe ili aweze kupata joto lako. Hizi ni hatua ambazo ni muhimu sana kuzifanya kwa mtoto. Ukizifanya hivi, tuna uhakika kabisa kwamba utasaidia hiyo mwili wake na hiyo brown fat iweze kuhakikisha kwamba joto la mwili la mtoto wetu linabaki kuwa vile vile linavyostahili, na mtoto hapati hatari ya kuweza kupata tatizo la hypothermia na kupoteza joto jingi sana na mwisho wake kupoteza maisha. Hii ni changamoto kubwa kwelikweli ambayo anapambana nayo, na hivi tumeona jinsi gani ambavyo anaweza kujikwamua na changamoto hiyo. Na kama nilivyosema mwanzo, basi bado tupo katika hospitali ya Agakhan na tunaendelea kupata majibu ya maswali yetu kuhusiana na saratani. Majibu haya tunayapata kupitia kitengo maalum kabisa cha saratani kinachofanya shughuli katika hospitali hii ya Agakhan. Na sasa hivi basi tunachotakiwa kufanya ni kutoka hapa tulipo kwenda moja kwa moja mpaka kitengoni na kukutana na daktari na kupata majibu ya maswali yetu. Karibuni kwenye sehemu yetu ya AfyaCheck, maswali na majibu.
So one should seek help, medical help.
Unapohitaji msaada wa matibabu, tafadhali ongea na daktari, mwambie tatizo lako, mweleze unavyojisikia na baada ya hapo muombe mfanye vipimo husika.
Talk to a doctor and tell your problems and explain what's new and ask for investigations and testing.
Kwa mfano, ukijikuta una uvimbe kwenye titi, basi watachukua kinyama kutoka kwenye uvimbe huo na kukifanyia vipimo maalum.
For example, if you feel a lump in the breast, we biopsy confirm breast cancer. For example, if you have a blood in the stool, we do a colonoscopy and identify, or an upper endoscopy and identify if there's any cancer.
Kama ukiona damu kwenye choo kikubwa, basi tutakufanyia kipimo kinachoitwa colonoscopy na kuangalia kama kuna dalili za saratani kwenye mfumo wako wa mmeng'enyo.
For example, if there is jaundice, then we do testing related to the liver.
Kama umepata manjano, basi tutafanya vipimo maalum kuangalia kama una saratani kwenye ini lako.
There's also another cancer called ovarian cancer, where the The belly swells up and the tumor arises from there.
Pia kuna saratani nyingine inayoitwa saratani ya tezi za ovari, ambapo tumbo huvimba sana.
You can pick it up in your blood by doing a blood test.
Saratani hii hugundulika kwa kufanya vipimo vya damu au muda mwingine kwa kupima maji yanayojaa kwenye eneo la tumbo.
Sometimes you tap the fluid. Uterine cancer or cervix cancer are evaluated by gynecology, by testing, by doing an exam, by doing Pap smear.
Saratani ya nyumba ya uzazi na ya shingo ya kizazi hugunduliwa na wataalamu wa maradhi ya wanawake kwa kupitia vipimo maalum vya damu na kipimo cha pap smear.
Mouth cancers can be picked up by ENT, and they go and take a look, identify biopsy.
Saratani za kinywa na koo hugunduliwa na madaktari waliobobea kwenye eneo la pua, masikio na koo kwa kupitia kipimo maalum cha kinyama chenye uvimbe.
Pulmonologists can do lung exam, but even a general physician can do People who are high risk are people who have family history, people who have HIV disease, hepatitis B, smokers,
Wataalamu wa mapafu hugundua saratani ya mapafu kwa kufanya vipimo maalum, ingawa madaktari wa kawaida pia huweza kugundua saratani ya mapafu pia kwa kufanya vipimo hivyo hivyo maalum.
heavy on alcohol,
Watu ambao wako kwenye hatari ya kupata saratani huwa ni watu ambao kwenye familia zao kuna historia ya saratani, watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, watu wenye maambukizi ya ini, wavutaji wa sigara na wanywaji wakubwa wa pombe.
prostate cancer. If you have any symptoms, you can get a blood test called a PSA, very easy, or see a urologist. You can start with the general physician and get a guidance into where should they go for specialty doctors.
Wote hawa wako kwenye hatari ya kupata saratani.
So it's very easy. We have oncology clinics that they can
Ni rahisi sana, maana tuna kitengo maalum cha magonjwa saratani ambapo wanaweza kuja muda wowote.
We are very accommodating and we accept walk-ins.
Pia tuna madaktari wazuri tu hapa kwetu pamoja na madaktari bingwa katika kila eneo, na sisi wote tunapatikana muda wote.
They can also see a good primary care physician or a gynecologist or a urologist or an ENT doctor.
Inapokuja kwenye saratani, tuna namna nyingi ya kutoa matibabu, tukianzia na huduma za kinga dhidi ya saratani.
All of us are available at any
Pia tunafanya vipimo vya kugundua uwepo wa saratani, halafu tunatoa huduma ya tiba ya saratani kwa madawa maalum ambayo inatolewa kwenye chumba hiki tulipo.
time. We have, in reference to cancer care, cancer services, preventive measures that we can offer, screening meaning early detection.
Tuna vitanda maalum kwa ajili ya kuweka wagonjwa wanaopata tiba hiyo ya saratani.
We have chemotherapy infusion program, which is where we are here.
Pia tuna manesi maalum kwa ajili ya utoaji wa huduma kwa wagonjwa wa saratani.
We have 6 recliners, 2 oncology nurses, we have an oncology pharmacist, we have chemotherapy medicine.
Tuna mfamasia maalum kwa ajili ya huduma hii ya matibabu ya saratani. Dawa maalum za kutibu saratani zipo za kutosha pia.
We also have surgeon, oncology surgeon,
Hapa Agakhan pia tuna madaktari bingwa wa upasuaji na tunatoa huduma ya upasuaji na uondoaji wa saratani za aina zote.
where we remove so a surgeons do that.
Pia tuna kitengo maalum cha upimaji wa saratani ya matiti ambacho kinajengwa kwenye kitengo hiki.
We also have a breast center that's coming up, where a woman would like to make sure there's no breast cancer, even though she doesn't feel any lump.
Mwanamke anayehisi ana dalili za saratani atakuja kupimwa pamoja na kupigwa picha maalum inayoitwa mammogram kwa ajili ya kugundua kama kuna uvimbe.
She can come, get checked out, get a mammogram, go home, and get relieved that there is no breast cancer. Or a woman has a lump or a problem or a symptom, or would like some issue addressed, also can get to the breast.
Endapo mwanamke atagunduliwa kuwa ana dalili zote za uwepo wa saratani ya matiti, basi atafanyiwa upasuaji na uvimbe huo kutolewa.
Sure, actually this is a great question.
Hili ni swali zuri sana. Ni kweli kabisa, maambukizi ya virusi vya ukimwi yanamweka mtu kwenye hatari kubwa ya kupata saratani.
Obviously, HIV infection leads to cancer, and preventing risk factors leading to HIV disease lead to cancer prevention.
Hii inamaanisha kuwa jitihada za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi huzuia pia ongezeko la matatizo ya saratani.
That is a huge step forward. We all know that
Hili ni eneo muhimu sana katika vita dhidi ya ongezeko ya idadi ya watu wenye saratani.
what we need to do to stay away from HIV disease. Hepatitis B vaccine should be given to everybody, and that is the Taiwanese study in Taiwan showed kids who received hepatitis B vaccine and lived compared to the pre-hepatitis B era, they found that liver cancers were much less.
Ni hatua kubwa sana hii, kwani sasa tunafahamu kuwa ukijikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi kwa kiasi kikubwa utajikinga na saratani pia. Chanjo dhidi ya maradhi ya ini hususan hepatitis B ni muhimu itolewe kwa watu wote walio kwenye hatari ya kuipata. Utafiti uliofanyika Taiwan ulionyesha kuwa watoto waliopata chanjo dhidi ya maambukizi ya ini ya hepatitis B waliendelea kukua na kuwa wakubwa bila kupata maradhi haya ya hepatitis B wala saratani ya ini, ingawa walikulia kwenye mazingira hatarishi kupata maambukizi haya.
Staying away from hepatitis C, staying away from tobacco. Tobacco is a major, major cause of cancer. So preventing tobacco use. Remember, tobacco, chewing tobacco, smoking, remember, starts very early. Teens, by 18, 19, kids have already started.
Pia ni muhimu kujikinga dhidi ya maambukizi ya hepatitis B na pamoja na matumizi ya tumbaku.
If they haven't started, they might not start later. So you have to focus on your totos, tell them early on to stay away from tobacco.
Matumizi ya tumbaku yamekuwa chanzo kikubwa sana cha saratani.
Chewing tobacco can lead to preventing lots of cancers.
Kujikinga na utumiaji wa tumbaku ni muhimu sana ili kujikinga na saratani.
And the major one, of course, is HPV vaccine or HPV prevention.
Utumiaji huu wa tumbaku sio kuvuta tu, bali hata kutafuna na kula. Tukumbuke kuwa matumizi ya tumbaku huanza katika umri mdogo sana kama miaka 15 mpaka 19.
And that can be a huge step forward because the most common cancer in women in Tanzania, which should be done vaccines, as you know.
Hivyo ni muhimu sana kuangalia watoto wako na kuwakataza kutumia aina yoyote ya tumbaku. Tukifanya hivi tutajikinga na aina nyingi sana za saratani.
Excess, regular exercise, plenty of fruit and vegetables.
Chanjo kubwa kuliko zote inaweza kuwa ile dhidi ya virusi vya HPV.
These are great prevention for cancer.
Chanjo hii inazuia saratani nyingi zinazosababishwa na virusi vya HPV, na kwa hapa Tanzania itazuia saratani kwa wanawake wengi sana.
And simply staying healthy, your attitude, your outlook, these have an impact on preventing cancer. These are some of the things that there's also, for example, women who have a high risk of developing breast cancer.
Mazoezi ya mara kwa mara na ulaji wa matunda na maji kwa wingi husaidia kujikinga na saratani nyingi kwa ujumla. Maisha yanayozingatia afya huzuia sana maradhi ya saratani.
There is a breast cancer preventive pill called tamoxifen. You can use it for 5 years, that leads to 50% reduction of developing breast cancer is a huge step forward for this prevention.
Pia kwa wanawake walio kwenye hatari ya kupata saratani ya matiti, kuna kidonge kinachoitwa tamoxifen ambacho humezwa kwa muda wa miaka 5.
And we have some sort of not so strong data about aspirin or some of the pills for preventing colon cancer.
Kidonge hiki hupunguza kwa zaidi ya 50% uwezekano wa kupata saratani hii ya matiti. Pia kuna matokeo ya tafiti mbalimbali yanayoonyesha kuwa matumizi ya vidonge vya aspirin hupunguza uwezekano wa kupata saratani ya utumbo mpana, ila hii haijaweza kuonyeshwa sana na tafiti.
But the ones that I mentioned are the main.
Kwa ujumla, hatua nilizotaja hapo awali ndiyo kwa kiasi kikubwa hupunguza uwezekano wa kupata saratani.
So HPV inoculation
Inashauriwa kipimo cha uwepo wa virusi vya HPV kifanyike kwa wanawake wote kuanzia umri wa usichana kati ya miaka 10 na kuendelea.
is recommended for all girls, school-going girls. You can start as early as 8, 9, 10.
Mwanzoni ilikuwa inashauriwa kipimo hiki kifanyike mpaka miaka 16 na sasa tumepandisha umri.
First we said between the ages of up until 16. Now we stretched it to 26.
Kwa mfano Canada, kipimo hiki hufanywa mpaka mwanamke anapofikia umri wa miaka 45.
Then now we've gone, for Canada, for example, is doing it up until 45.
Kuna faida kubwa sana ya kutoa chanjo hii dhidi ya maambukizi ya virusi vya HPV kabla mwanamke ama msichana hajaanza kushiriki matendo ya ngono, ingawa kinga hii pia hutolewa kwa wanawake ambao tayari wameanza kushiriki ngono.
Of course, there is more benefit if we were to vaccinate pre-sexual activity. But we can even do it now if afterwards.
Ukitaka kupata matokeo chanya zaidi, basi fanya kipimo cha uwepo wa virusi vya HPV kwanza kabla ya kuchoma chanjo dhidi ya virusi hivi vya HPV.
If you want to be a purist, you do an HPV test. If that is negative, then you can benefit out of it. I would still say that there are so many stains that get prevented with this vaccine that even if the HPV test comes back positive, still there is benefit for this.
Ninashauri kuwa kuna virusi vingi sana ambavyo vinazuiwa na chanjo hii, hivyo hata kama ukifanya kipimo cha uwepo wa virusi vya HPV ukakuta vipo bado, ninakushauri ufanye kipimo hiki, ni muhimu sana.
So HPV infection leads to cervix cancer, and preventing cervix cancer through this vaccine is very high chances of prevention, over 90% chance of prevention.
Maambukizi ya virusi vya HPV hupelekea saratani ya shingo ya kizazi, na ukichoma chanjo hii itakukinga na saratani hii. Tafiti zinaonyesha kuwa chanjo hii huzuia saratani ya shingo ya kizazi kwa watu 90 kati ya 100.
But also the same HPV infection leads to anal cancer and mouth cancer.
Hii ni chanjo nzuri mno na ninawashauri mchomwe.
So we are now talking about men and young men or boys getting vaccinated.
Virusi hivi vya HPV pia husababisha saratani ya sehemu ya kutolea haja kubwa na saratani ya kinywa.
So think about a huge step forward. Aga Khan has this vaccine.
Siku za karibuni tumeanza kuongelea wanaume pia, na tumeanza kushauri wavulana nao wapewe chanjo hii ili kuzuia wasisambaze virusi hivi vya HPV.
We need to give free vaccines. That's at time 0, 1 month, and 6 months.
Hapa Aga Khan hospitali tunatoa chanjo hii na huwa tunatoa dozi tatu.
The second one can be given in 1 month or 2 months, but the third one should be given in 6 months for you to get the maximum benefit.
Dozi ya kwanza hutolewa ikifuatiwa na dozi ya pili baada ya mwezi mmoja, na ya tatu hutolewa baada ya miezi 6.
There was a study in New England Journal of Medicine where even one vaccine it's a huge benefit.
Dozi ya pili hutolewa mwezi mmoja au miwili baada ya dozi ya kwanza, lakini ya tatu ni lazima itolewe baada ya miezi 6 toka ilipotolewa dozi ya kwanza.
Vaccines are expensive, as much as $100, but through Gavi Alliance, they can be as cheap as $5.
Ukipata dozi zote tatu katika kipindi nilichotaja, basi utapata matokeo chanya zaidi.
Any vaccination program is really a national program, where I would love for this vaccine to be a part of the national program vaccination, like Rwanda is looking at, like some other countries in Africa are looking at.
Tafiti kwenye jarida la New England zinaonyesha kuwa hata dozi moja hutoa matokeo chanya sana, lakini si kama ukipata dozi zote tatu. Chanjo zina gharama kubwa sana, zinaweza kufika hata $100, lakini kwa kupitia ushirikiano wa Gavi gharama hizi zimeshuka mpaka $5.
We might be able to look into, but that will have to be a government project, mass vaccination. Individually, we can go to any pharmacy like Aga Khan, pick up the vaccine and give it to our children.
Kampeni yoyote ya utoaji chanjo inatakiwa iwe kampeni ya kitaifa, na mimi ningependa utoaji wa chanjo hii uwe na mpango wa kitaifa kama vile Rwanda wanavyofanya na nchi nyingine za Afrika. Tunajaribu kushauri serikali itoe chanjo hii kwa wananchi, lakini sasa mtu mmoja mmoja anaweza kuja hapa Aga Khan na kununua chanjo hii kwa ajili ya watoto.
So colorectal cancer is on the rise as well.
Saratani ya utumbo mpana imekuwa ikionekana kwa wingi sana, kama vile ambavyo tumekuwa tukiona ongezeko la wagonjwa saratani nyingine kama limfoma, saratani ya koo, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti na saratani nyingine ambazo zimekuwa zikionekana kwa wingi pia.
Just as lymphoma is, just as esophageal cancer is, many other cancers, cervix cancer, breast cancer. It's possible that we're doing more detection now. It used to be that I would hear that my great-grandfather passed away in old age.
Inawezekana ni kwa kuwa tuna vifaa zaidi na tunafanya uchunguzi zaidi wa ugunduzi wa saratani.
But now we are doing tests, we are recognizing it, so the prevalence coming down.
Zamani nilikuwa nasikia babu yangu amefariki kutokana na umri mkubwa, lakini sasa tunafanya vipimo vingi zaidi na tunagundua saratani zaidi.
But there are lifestyle issues. For example, believe me or not, tobacco use also leads to colon cancer.
Pia kuna sababu za kimaisha na namna tunavyoishi.
Believe tobacco use leads to lung cancer, mouth cancer, it also leads to colon cancer.
Kwa mfano, amini usiamini, matumizi ya tumbaku yanaweza kusababisha pia saratani ya utumbo mpana, na sio tu kwamba yanasababisha saratani ya mapafu na kinywa.
Our sedentary lifestyle. Our fathers, forefathers used to exercise, go from one place to another.
Maisha yanayohusisha uchangamshaji wa mwili pia yamekuwa yakichangia kuongezeka kwa saratani.
Now we get on a lot of automobiles, our dietary habits,
Baba zetu na babu zetu waliokuwa wakifanya shughuli nyingi za kuchangamsha mwili, ikiwemo kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sisi tu siku hizi tunatumia magari.
low fiber diets, a lot of meat. And these are some of the reasons for why colon cancer is on the rise.
Vyakula vyetu navyo vinachangia sana, havina nyuzinyuzi maalum, tunakula nyama kwa wingi sana. Hizi ni baadhi tu ya sababu kwa nini saratani ya utumbo mpana inakuwa ikiongezeka kwa wingi.
We have
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ina kitengo maalum cha matibabu ya saratani kwa watoto, hivyo sisi huwa tunawapeleka watoto wenye saratani kwao.
So lymphomas, retinoblastomas, hepatoblastomas, liver
Lymphoma, retinoblastoma, hepatoblastoma, saratani zinazosababishwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na saratani za ngozi zinazoambatana na matatizo ya ualbino.
skin cancer,
Hizi ni saratani ambazo tumekuwa tukiziona toka tulipoanza kitengo hiki maalum cha saratani.
that we've seen in very recent start of the oncology.
Wote hawa huwa tunawapeleka kwenye kitengo kilichopo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa matibabu.
We decided to collaborate with Muhimbili about pediatric oncology because they have a nice center there. So remember our concept about cancer is equal to death sentence. Cancer is equal to death sentence. Just put a cross around it's not equal to death.
Kumbuka zamani tulikuwa tunasema saratani ni sawa sawa na kifo. Sasa hivi tunasema hebu ile alama ya sawa sawa hebu ifute, kwani sio sawa sawa na kifo.
Cancer is picked up early. Cancer is even preventable and
Saratani inatibika, hususan ikigundulika mapema. Saratani pia inaweza kuzuilika na tumeongelea hilo.
the cancer is picked up is still
Endapo saratani inagundulika mgonjwa akiwa amechelewa, bado inaweza kutibika.
stretch lifespan. Our first thing is to cure.
Tunaweza kuongeza muda wa kuishi wa wagonjwa wa saratani.
There are certain cancers even advanced cure.
Lengo letu la kwanza ni kutibu kabisa saratani.
For example, lymphomas.
Kuna aina ya saratani ambazo hata zikigundulika kwa mgonjwa aliyechelewa sana huwa zinatibika.
For example, most of the cancers early detection leads so we can't
Kwa mfano limfoma, saratani ya korodani.
we can cure, great.
Ingawa kwa saratani nyingine ugunduzi wa saratani mapema husaidia kuitibu kabisa.
Cannot cure, stretch lifespan. If without treatment our lifespan is 6 years, then can we make it 3 or 4 years?
Hivyo ni vyema kufanya ugunduzi mapema ili kuweza kuitibu kabisa. Kama tunaweza kuitibu kabisa ni vyema sasa, lakini kwa zile saratani ambazo tunashindwa kuzitibu kabisa, basi huwa tunajaribu kuongeza muda wa kuishi kwa mgonjwa.
That's also meaningful. And finally, if and when we cannot give cure, not stretch lifespan, we look at
Kama ilikuwa ni miezi 6 bila matibabu, basi tutafanya iwe miaka 3 na kuendelea.
it's out. My life is coming to an end. Can you allow
Mwisho, kama tumeshindwa kutibu saratani yako na tumeshindwa kabisa kuongeza muda wako wa kuishi, basi tunafanya jitihada za kuboresha siku zako zilizobaki za kuishi.
can you let me be with my family and whatever little time I have, I like to have So as an oncologist, I focus on the cure, if I can mitigate, depending upon stage, versus stretching lifespan, versus all three approaches life
Sawa na maisha yangu yamefikia ukingoni. Je, unaweza kufanya maisha yangu yakawa bora, uniondolee maumivu na niweze kuishi na familia yangu vizuri na kwa amani? Muda wangu mfupi uliobaki nataka niishi maisha mazuri. Hivyo kama daktari bingwa wa saratani, ninaangalia sana tiba kulingana na aina ya saratani na muda wa saratani hiyo iliyogunduliwa.
Watch out for signs and symptoms when you have looked at anything out of the ordinary, please seek help.
Pia naangalia namna ya kurefusha maisha ya mgonjwa pamoja na ambavyo nitafanya maisha ya mgonjwa yawe bora katika siku zake zilizobaki akiwa hai.
Try to prevent cancers from vaccinations, staying away from tobacco, alcohol, exercise, have a lot of food.
Vitu vyote hivi vitatu ni lazima nivifikirie wakati natoa huduma kwa wagonjwa wangu kutegemea na hali ya mgonjwa.
Colonoscopy, everybody after the age of 50 should have colonoscopy done, and maybe once every 10 years.
Tafadhali sana zingatia dalili zilizotajwa tangu mwanzo.
Mammogram is very important for women after the age of 40.
Tafadhali sana angalia vitu visivyokuwa vya kawaida mwilini mwako.
Sometimes even earlier if the family history is there.
Kama ukiona vitu visivyo vya kawaida mwilini mwako, tafadhali sana nenda ukapate msaada.
Pap smears for women, for men.
Jitahidi sana kuepuka saratani kwa kupata chanjo, kuishi maisha chanya, kufanya mazoezi, kula vizuri, kaa mbali sana na matumizi ya tumbaku, kula sana matunda.
If you carry on chewing tobacco or smoking, see an ENT specialist So to make sure that examination done. If you pick up a lump in the neck or in the armpit or elsewhere, you get it checked out, biopsy, make sure cancer.
Kama una umri zaidi ya miaka 50, fanya kipimo maalum cha saratani ya utumbo kinachoitwa colonoscopy mara moja kila baada ya miaka 10, na wanawake walio na umri zaidi ya miaka 40, fanyeni kipimo maalum cha matiti kinachoitwa mammogram kila mwaka.
Ovarian cancers, postmenopausal bleeding, this can, uterine cancers, your belly gets worked up, if you've got jaundice, if you've got breathing difficulties or anything out of the ordinary,
Pap smear kwa wanawake, PSA kwa wanaume. Kama unaendelea kutumia tumbaku, basi nenda kamuone daktari bingwa wa masikio, pua na koo angalau mara moja kwa mwaka.
got to seek help. Without which we will not be able to find out. So prevention, early detection, cure, these are things we
Ataangalia kama kuna tatizo, na kama akiona kuna uvimbe kwenye shingo au kwapa, hebu nenda hospitali.
remember, cancer, we can do
Saratani ya tezi ya ovari, ukiona damu baada ya kupita umri wa kikomo cha hedhi, saratani ya nyumba ya uzazi, kuvimba tumbo, kuwa na manjano, ukiwa na matatizo ya kupumua au chochote kisicho cha kawaida, tafadhali nenda hospitali upate msaada, maana bila hivyo hatutokaa tujue tatizo. Kumbuka, tukijikinga, kugundua mapema na kutibu ndiyo mambo muhimu sana tunayotakiwa kufanya. Kumbuka, kwenye saratani kuna mengi sana tunayoweza kufanya.
a lot.
Thank you.
You're welcome. Thank you for coming to Agakhan and giving us this enormous opportunity to come to your show.
Thank you.
You're welcome.
I hope people will come.
Thank you.
Kila Kitu kikubwa ambacho nimekichukua kwenye maelezo ya daktari ni kwamba kwanza ni lazima ujue mwili wako vizuri. Sawa? Cha pili, ukiona kuna aina yoyote ya tatizo au hitilafu kwenye mwili wako, uhakikishe unaenda hospitalini upesi. Cha tatu, kuna umuhimu sana wa kufanya vipimo mara kwa mara na kugundua kama una tatizo, kwa sababu ukigundua kama una changamoto au una tatizo chochote mwilini mwako mapema, kikatibiwa mapema, kama ni saratani, basi uhakika wa kupona ni 100%. Si ndio bwana? Lakini pia amesema kwamba ule msemo wa zamani wa kwamba eti saratani ni sawasawa na kifo, huo haupo anymore, kwa sababu sasa hivi tuna vifaa, tuna hospitali, tuna wataalamu wa kutosha ambao wanahakikisha hiyo sawasawa hapo inatoka, na kwamba saratani inaweza kutibika ukiwahi mapema. Lakini pia unaweza ukapata saratani na ukachelewa kuigundua, lakini ukaenda hospitali wakakupa namna ya kurefusha maisha yako au kuhakikisha kwamba maisha yako yanaendelea kuwa bora. Hiyo ndio shughuli yetu tunaifanya sisi kila siku kwenye AfyaCheck, kukufahamisha yale mengi ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na afya yako. Sasa kwa leo hii basi, sehemu yetu ya AfyaCheck ambayo tumeifanyia Agakhan itakuwa imefika mwisho. Lengo letu la kuja hapa halikuwa kuja tu kuuza sura, lilikuwa ni kukufahamisha wewe kitu cha kufanya. Unachotakiwa kufanya sasa hivi sasa ni kwamba kama una mgonjwa wa saratani au kama unahisi una dalili ambazo sio za kawaida mwilini mwako, basi we gonga hodi tu hapa Agakhan. Sawa bwana, uje uone wataalamu, kwa sababu Agakhan wameingia gharama kubwa kweli kweli kumtoa mtaalamu huko alipotoka. Hata Kiswahili hafahamu, maskini ya Mungu. Amekuja hapa kwa ajili ya kukupa wewe huduma bora kabisa kuhusiana na matatizo ya saratani na uvimbe. Sasa wewe ni kazi ni kwako sasa, aidha ulale nyumbani au uje hospitalini. Kitu kingine kikubwa ambacho alikisema mtaalamu ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba miili yetu tunaijali kwa kufanya mazoezi, si ndio bwana? Kama mimi ninavyofanya hapa, ingawa nimevaa tai, lakini tuhakikishe kwamba tunafanya shughuli zote za kuhakikisha kwamba miili yetu inabaki kuwa active na tuna uwezo wa kujikinga na maradhi mbalimbali. Sasa kwa leo hii basi tunaishia hapa. AfyaCheck yetu ya leo ndio imefikia mwisho kabisa. Nachokuomba wewe uendelee kufanya yale yote ambayo tunayasemaga kila siku. Afya yako iko mikononi mwako. Take charge, ichukue, jijali, fanya yote ambayo unastahili kuhakikisha kwamba unaweka maisha yako yakiwa safi. Mpaka wiki ijayo jamani, mimi naitwa Dr. Isaac Maro. Adios.
Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.